Piga mwimba kwaya, ilikuwa na kuna haki ya yeye kurelax, lakini I know kwa mimi ambaye nimetoka gerezani, tendo lile alilofanya Adamu lilikuwa linampeleka gerezani moja kwa moja. Gerezani. Wala alikuwa hapi kwa sababu ushahidi huko kwenye video. So nimefurahi sana kwa sababu mimi nampenda sana Adamu. Nimefurahi kuona ameomba radhi na kila kitu. Mimi nilimwambia Adamu kwamba kitu chochote ambacho kinaweza kuisha kwa njia ya kawaida ni bora kiishe kwa njia ya kawaida. Kwenye interview ambayo nilikuwa nafanya naye nimemwambia, lakini alivyoomba radhi ile inasaidia kuweza kumaliza hata hasira za Mbasha na vitu kama hivyo. Ni kweli kwamba Mbasha aliongea kitu kibaya sana mbele ya umma, na Adamu ni mtu ambaye anafanya kazi sehemu kubwa, anaaminiwa na watu, kuna makampuni anamwamini. Ukisema mtu ni mvuta mabange, tafsiri yake ni kwamba unataka kuharibu trust yake kwa hao watu ambao anafanya nao biashara. So kikawaida itakiwa kudeal naye katika njia ambayo ya kistaarabu zaidi. Lakini sasa mtu akishapandwa na hasira naye Mbasha, kwa nini uongee vitu vya hivyo? Huwezi kuongea vitu vingine. Eh?
Baba Levo, umesema kitu, anasema kitu kidogo kio kinaisha katika hali ya kawaida.
Njia ya kawaida, yes.
Ukizungumza hivi unataka kuniambia kwamba Adamu Mchomvu ndio tabia yako siku zote, yani mtu wa varangati. Kitu kidogo tu.
Hapana, tafsiri yake ni kwamba umeona mimi nilifungwa gerezani. Nilifungwa na traffic kwa sababu alinisukuma kwenye pikipiki. Alinisukuma nikarudi tukavurugana naye. Nikafungwa jela miezi 5, nikakurupuka kukata rufaa. Baada ya kukata rufaa nilienda kwa hakimu wa pili akanisema ulio aliyekufunga miezi 5 alikuonea huruma. Unatakiwa uende jela mwaka. Umeona bana? Kwa hiyo ina maana tafsiri yake ni kwamba akasema na hakimu akaongea kwamba wewe ni mtu maarufu, watu wanakujua, watu wanabidi wajifunze kupitia wewe. Nikajifikiria na huyu hakimu naye. Mimi ni maarufu, angekuwa ni ALIKIBA pale au Diamond sangefungwa miaka 30. Mimi na umaarufu gani? So all in all, nasema nimejua hapa, unajua Diamond ameniajiri, kwa hiyo sasa nimekuwa tulieni ndugu yangu, na ajira mpya, mtulie hivyo hivyo, nitawavuruga mwaka huu. Platinum Simba baba. Simba anaweka mpunga kwangu. All in all, Adamu Mchomvu kile alichokifanya kilikuwa ni kitu ambacho kimetokana na hasira. That why amekaa mwenyewe amefikiria, ameona alifanya makosa na ameamua kuomba radhi. Na mtu anayeomba radhi mara nyingi hata mahakamani. So maana mimi nilifungwa nikaomba radhi, nikasema mzee, hata kama nimefungwa nimefanya makosa, jamani, na watoto wangu naomba mnipunguzie, wakanipunguzia, nikakaa miezi 5. That why nimemaliza this time. So kama ameomba radhi, it's good, kwa sababu Adamu ni mmoja kati ya watu ambao walinisaidia mimi mpaka sasa leo hii niko hapa.
Jana tulisikia Rayvanny ana perform kidogo ngoma yako. Wewe kupata mwaliko jana?
Jana nilipaswa kwenda kwenye show ya Uhuru, lakini sasa tofauti ni moja, ni kwamba ile show ilikuwa ni ya chama, ni ya CCM. Ingekuwa ni show ya Magufuli ningeenda, kwa sababu Magufuli ni rais, lakini ukishasema ni show ya CCM, sasa mimi siwezi kwenda kwa sababu mimi ni ACT. Lakini ingekuwa na Magufuli, Zitto asingeweza kunizuia. Hata ananizuiaje? Nisiende kwa rais, umerogwa. Lazima niende. So mwisho wa siku kilichokuja kutokea, ilibidi nisiende kwa sababu mimi ni ACT. Au sio bana? Na show ni ya CCM. Unaenda kuwachokoza, hata ukipigwa mle ndani hauna pa kujitetea, unaonekana ACT mmetuletea vurugu na membe wenu.
Baba Levo unasema una ajira mpya, ni wapi? Ajira gani?
Tulia nawe na kiherehere, utapata vitu vinakuja mbeleni. Nina mambo mazito eh.
Umesema ya kwamba umepewa ajira mpya na Diamond Platnumz, lakini nakumbuka
Mambo mazito yanakuja mama, tulia tulia, mambo yanakuja mama, usiniulize swali kabla sijamaliza mipango. Tulia.
wakati nakuuliza kuhusu show ya ALIKIBA ya nyumbani kwenu Kigoma, uliniambia ya kwamba ALIKIBA hajakutafuta, lakini maneja wake Aidari amekutafuta.
Yeah. So Aidari nawe usiniingize maneno mdomoni.
Aidari
Usiniingize maneno.
amekutafuta.
Aliyenitafuta mimi alikuwa ni yule aliyeandaa show kule anaitwa Grace. Dada mmoja bonge bonge, hafanyagi maandalizi mazuri. Alinitafuta na ndo huyo ambaye nimeenda pale kutoa ushauri tu pale, jamani, hii show punguzieni kiingilio, muongeze na siku mbele kidogo. Nimeshambuliwa kila kona ya dunia, dunia nzima.
Baba Levo, Baba Levo, show ya jana imetokea sana. Hii kwako inakuwaje? Haoni kama ulifanya utabiri utabiri vice versa?
Show sasa kile alichopata ALIKIBA sicho alichokuwa na stahili.
Kwa unataka kuniambia kwamba watu walikuwa wachache kwa ALIKIBA, ile ilikuwa ni fake,
Yaani ALIKIBA, ngoja nikwambie, kuna kitu kimoja nikwambie wazi. ALIKIBA ni mtoto wa Kigoma. Sawa? The way mtoto wa Kigoma afu ni msanii mkubwa Tanzania. The way anatokea nyumbani kwao, anatakiwa ajaze majukwaa yote. Umeelewa vizuri? Lakini ukitaka kuleta picha za kuchukua tu eti watu wamesimama tu chini, hiyo hata mimi mwenyewe najaza watu wa hivyo.
Unataka kuniambia ALIKIBA jana kwa mna watu, ni picha tu.
Nikwambie tu wazi ni kwamba alichokipata sicho alichostahili. ALIKIBA anapaswa kupokelewa na umma ambao Kutoka pembe zote za Kigoma. Pembe zote za Kigoma. So kile kilichotokea, kwa sababu nilishauri nikatukanwa na mimi ni mnyonge. Kila nikijibu tusi anakuja 4,000 5,000. Niko na mimi nitamweza ALIKIBA.
Na ukafuta post.
Nikabidi nifute nijihami. Bado akanifuata mpaka kwa mke wangu. Mbwa, nikaona watanimaliza hao. Kwa kweli simchokozi tena ALIKIBA. Nimeamua kujituliza, niendelee na maisha yangu, siwawezi. Mashabiki wa ALIKIBA wataka kunitoa kolomeo.
Hivi Baba Levo,
Na mimi nimeshangaa mashabiki wangu wako wapi? Mtu unatukana hawajibu. Wanaishi maisha gani jamani? Mjibueni mtu. Mpeni mtu nafasi jamani.
tumekupa nafasi ndio Baba Levo. Wimbo wa Ngongingo ushatoka sasa hivi na uko kwenye YouTube, uko kwenye YouTube channel ya Rayvanny, tunaona unafanya vizuri, lakini mkanganyiko unakuwa mkubwa kwa sababu kuna post alishai kuipost Rayvanny kabla nyimbo haijatoka, aliandika Chui x Baba Levo, lakini kumbe ni wimbo wa Baba Levo ukiwa umemshirikisha Rayvanny.
Ngongingo ni balaa kubwa. Yeah.
Na Rayvanny ni msanii mwenye
Wimbo wa Ngongingo ulikuwa na vitu vingi ndani yake. Ngongingo ni wimbo wa Baba Levo. Ilikuwa Baba Levo, mwanzo ilikuwa Baba Levo featuring Rayvanny na Diamond Platnumz. Sawa? Baadaye ikabadilika. Ikawa ni Rayvanny featuring Baba Levo na Diamond Platnumz. Baadaye vikavurugika. Sasa hivi imekuwa ni Baba Levo featuring Rayvanny au ex Rayvanny. Na watu watajiuliza ati oh, kwa nini Rayvanny ameweka kwenye YouTube channel yake na kila kitu. Kuna mbabu mmoja juzi kaja, Baba Levo, Rayvanny anakunyonya sana. Rayvanny anakunyonya mimi na nini? Rayvanny anakunyonya mimi na nini? Mimi ndo niko namnyonya yeye sasa hivi.
Baba Levo.
Na hakikisha ni mnyonye umaarufu ni uwe nao mimi.
Baba Levo.
Eti Rayvanny amekunyonya, amenyonya wapi? Na ukiweka kwenye YouTube channel ya Rayvanny ni kwamba Rayvanny ana subscribers 1,100,000 karibia na 800,000. Mimi Baba Levo subscribers hawajafika hata 50,000. Nishindwe kuweka kwenye sehemu kuna watu wengi nikaweke kwangu ili iweje? Eti oh, umekosa hela gani wewe mwehu mtangazaji umevurugwa?
Wewe Baba Levo. Wanasema siku hizi mnafanana kwa vingi sana na Shilole.
Shilole wa wapi? Na sifanani na Shilole.
Tukianza na moja, uimbaji.
Ah, uimbaji sawa.
Nasikia Shilole siku hizi anaimba kama wewe, kwa nini? Mnashinda sana pamoja ama
Ni kwa sababu namwandikia mangoma yote, namwandikia. Mangoma yote anayatoa Shilole namwandikia. Hatufanani na Shilole, tuheshimiane ndugu mtangazaji. Shilole mangoma yote mimi ndo namwandikia sasa hivi na ana mangoma mengine anakuja. Lengo langu nataka Shilole awafunike hao wakina Nandy, wakina nani nani wote awapitie juu. Na ataweza kwa sababu Shilole ana hela kuliko Nandy. Umeelewa? Kwa wanawake wenye hela, mimi ninavyojua, mimi account ya Shilole naijua. Nachokiwinda sasa hivi.
ya nani unaijua?
Nachokiwinda sasa hivi. Nachokiwinda sasa hivi. Unajua kuna tathmini tu ukiiona. Kuna tathmini ukiiona tu. Unajua kabisa huu mzigo ni mrefu. Hawafiki hawa wengine. Nachokiwinda sasa hivi. Nawinda password ya Shilole. Niko na yumba. Ameniambia vitu vyote, password kaficha ni ndefu. Naona ameandika ni Korowani kwa kweli. Lakini nitaipata. Niipate au sio bwana? Hata Shilole akifa uweze kuwa unaweza kudokoa hata walau angalau takuwa natoa kidogo kidogo na hapa na watoto wake, lakini sio kama nitakuwa nakula zote. Unakuwa unatoa laki, unakula 70, watoto wake unawapa 30. Maisha yanaenda. Ndio tunachokiwinda, lakini all in all, we are good. Niko hapo kwa ajili ya kusupport game ya Romy Jones. Nimealikwa na uongozi wa WCB pamoja na yeye mwenyewe, so hebu mpeni mtu nafasi aende akanywe hizo bia zilizomo humo za bure, za kuserereka, za kujimimina. Kwa maswali wewe dada unakuwa na kielele, njoo kwa. Unatoka TV gani? Nini?
HBT.
HBTV. Una maswali, unafanana na Shilole, mimi nafanana na Shilole. Kuna siku nakupa mtama wa mchomvi.